Ni katika hafla ya uzinduzi wa Gitugi Hydropower ambapo awali ilijulikana kama Magiro Hydropower. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Hydrobox Thomas Poelsman alisema lengo lao ni kusaidia katika kusambaza nguvu za umeme kwa Wakenya zaidi ya milioni 1 ifikapo mwaka wa 2027.
Our dream with Hydrobox is indeed to empower 1 million Kenyans by 2027.
Aliongeza kuwa shirika lake litaendelea na miradi midogo ya nguvu za umeme katika vijiji ambavyo kampuni ya nguvu za umeme nchini KPLC haijafikia.
The electrification rate in Kenya is quite high, 75%. There are still a lot of rural areas that are left behind. So as Hydrobox and Magiro Power, we want to step into those regions.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa shirika la NetFund Samson Tonok alisifu kuzinduliwa upya kwa kituo cha Magiro kwa minajili ya kusambaza nguvu za umeme katika vijiji vya eneo hilo.
This is a clear testimony of what simple innovations can really do, because how we came in as an organization is we awarded this gentleman when he was producing electricity in a very small ways using bicycle parts dynamo to produce actually electricity for the family and the neighboring households.
Naye mkurugenzi wa Magiro Hydropower John Magiro alilishukuru shirika la Hydrobox kwa msaada wake katika uzalishaji wa nguvu za umeme ambapo hapo awali ulikuwa wa kiwango cha chini.
Partnering with the NETFUND and the Hydrobox, it has assisted us a lot. Right now, according to the capacity that we are generating, we are saying that by the end of the next year, we shall be able to double.
Balozi wa Ubelgiji humu nchini Peter Maddens alisema mpango huo ni chanzo cha kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili.
The collaboration between Hydrobox and NetFund and Magiro Power serves as a symbol of what I've been calling in the speeches I've been making in the last couple of years, the reset of our relationship.
Mpango huo umefaidi baadhi ya viwanda kwa kuimarisha utendaji kazi wao.
Magiro Hydrobox Power has transformed our operations and has helped us to enhance the quality of our tea production. Extend our gratitude to Hydrobox Power team and the project investors for making the dream a reality and ensuring sustainable sources of clean energy in our community.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.